Nataka tufanye jambo moja, na jambo lenyewe lina zawadi. Zawadi ya kwanza itakuwa kwako wewe uliyekaa hapa na kamera yako na microphone yako, lakini zawadi ya pili itakwenda kwa mwananchi utakayekuwa unafanya naye hiyo kazi. Ni rahisi sana hilo shindano, lakini nataka tulifanye leo tarehe 11. Siku ya kupewa zawadi tuifanye hiyo tarehe 5 mwezi wa 8. Manake hapa kutakuwa na siku kama sio chini ya siku kama 20 na kitu. Baadaye mtapiga mahesabu wenyewe, mtajua litakuwa shindano la muda gani. Lakini zawadi ya kwanza kwa yeyote mwenye platform yake atakayefanikisha kupatikana kwa majibu ya maswali 12 atajichukulia kitita cha milioni 3. Na kwa mwananchi atakayekuwa anamuuliza 12, mwananchi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka 12 akajibu vizuri, wale wananchi wote mtakuwa na details zao, nao watapata 100,000 moja kwa kila aliyejibu vizuri swali moja. Hivyo hivyo maswali 12 mengine nimewaachieni nyinyi mtabuni, lakini haya maswali 12 ya kwenu mtakayobuni, nataka yale maswali ambayo yatakuwa creativity imefanya kazi yake, yani ubunifu wa swali unawafanya watu wote tukitazama ile clip uliyoitengeneza na jinsi alivyojibu yule mtu, watu wanacheka mpaka mbavu wanazipeleka hospitali Muhimbili, kwa maana kwamba mtu anaumia kwa furaha, sababu watu wamekaa na hasira sana. Tunataka sisi watu wa blogger tuwarudishie furaha watu ambao hawatanda hata muda wa kucheka hawana, kwa sababu najua kuna kazi mmeshakwisha kuzifanya hapa zimeleta matunda mazuri sana. Yaani mtu anauliza swali hili, ukimkuta mama yako anavuta oxygen utafanya nini? Piga kabisa huyu, peleka Muhimbili, mimi sitaki kukuta na kitu, nitatoa taarifa polisi. Sasa nataka mbuni maswali 12 ambayo yatakwenda kwenye jamii, majibu yake yatamfanya kila mtu aone kweli Watanzania wako wanaofikiri tofauti na jinsi tunavyofanya nini. Kwa maswali 12 nitawapeni mimi, na vile vile mshindi wa kila swali atapata 100,000. Na wewe mwenye blog yako, wewe mwenye platform yako uliyesimamia hilo zoezi, naogopa kutoa mfano hapa, naweza kusema channel fulani ikaonekana naanza kupigia debe tena channel fulani. Kwa mfano, hii ndio blog yako hii. Bahati nzuri na rangi zote hapa. Hii ndio blog yako hii. Umeenda ukamrekodi mtu kwa maswali yale 12 niliyokupa au maswali 12 uliobuni wewe. Alafu yule mtu alivyokujibu ukatengeneza ile clip yako, ukaiposti kwenye mtandao wako, viewers wakaongezeka. Ukatoka pale ukaizungusha kwenye mitandao ya WhatsApp, ukaweka kwenye platform zingine, watu wakaiangalia. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba clip yako ikawa maarufu na logo yako uliyoweka kwenye ile clip. Wewe tunakupa milioni 3. Tarehe 5 ukumbi huu utatumika kukabidhi hizo fedha. Na wale wananchi uliowahoji, kwa sababu utachukua namba yake ya simu na nini, na yeye atakuja kuchukua 100,000 ya kwake. Sasa aidha amejibu vizuri kwenye yale maswali yangu 12, au amejibu vizuri kwenye yale maswali yako ya ubunifu, yale ya kufurahisha, ya kufikirisha, ya kuchekesha. Sasa maeneo manne ambayo mtayatumia kuwauliza watu maswali. Eneo la kwanza, haya maswali lazima yaulizwe baa. Yaani watu wamekaa baa pale wanakata maji yao vizuri, uliza swali lako pale. Eneo la pili, haya maswali yangu mkaniulizie saluni. Aidha ni saluni ya kike au ni saluni ya kiume, mtu ananyoa, mtu anasukwa, uliza hilo swali. Eneo la tatu ambalo ningetamani haya maswali myaulize kwa ndugu zangu waendesha bodaboda. Pale walipopaki pale wanapiga stori zao, wewe simama pale piga swali lako. Na eneo la nne, swali langu kaniulizie ndugu zangu walioko masokoni.
Yaani wale wanaouza kwenye nini? Kwenye masoko. Hasa bodaboda unaweza kuchanganya pia, ukamuuliza bodaboda ukamuuliza machinga, kwa sababu machinga sana kitambulisho na yeye ni mtu anayetambulika na kuheshimika katika taifa letu. Kwa hiyo unaweza kauliza hata machinga. Kwa hiyo una saluni, una eneo la baa, una eneo la machinga au bodaboda, na mwisho una eneo la wapi? La sokoni. Kwa haya maswali yangu naomba myapeleke huko, na yale ya kwenu mtakayobuni naomba myapeleke huko. Sasa maswali hapa nitasema machache, lakini kuna karatasi inaandaliwa ambayo wote mtayapata. Yale ya kwangu 10 na ngapi? 12. Na unaweza kuchagua, inaweza kaandikwa mengi zaidi, lakini utachagua 12. Lakini maswali yote haya kati ya yale ya utani na yale ya kwangu ya kuwa serious, yote yatajikita kwenye ajenda moja inayohusu SADC. Narudia tena. Maswali yangu haya, yale ya utani na yale ya kwangu ya mambo serious 12, yote yataulizwa kwenye ajenda moja inayohusu nini? SADC. Kwa hiyo wewe kwenye maswali yako 12 buni swali lolote linalohusu jambo la nini? La SADC. Mfahamu ya kwamba mwezi ujao tutakuwa na mkutano mkubwa sana hapa Dar es Salaam. Na ratiba inaanza kuanzia tarehe 5. Kuna wafanyabiashara wote wakubwa wa nchi wanachama wa SADC watakuja Dar es Salaam. Watakuwa na wiki yao ya maonyesho. Lakini la pili, tutakuwa na viongozi, makatibu wakuu watakuja kutoka kwenye hizo nchi. Lakini la tatu, tutakuwa na mkutano wa mawaziri wa hizo nchi wanachama watakuja katika huu mkutano katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Alafu la mwisho, marais wasiopungua 15 mpaka 16 nao watakuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa nao kuanzia kwenye tarehe 5 mpaka tarehe 18. Na watafanya shughuli zao hapa, watakuwa na mikutano, watazunguka Kariakoo na wapi na wapi. Kwa hiyo wewe haya maswali ya kwako utayabuni kutokana na huo ujio wa nini wa hao wageni. Ili siku inayofika tarehe 5 mna uhakika kwamba kila mmoja anachukua zawadi yake. Lakini kama nilivyowaambia, itatusaidia mambo matatu: watajua tupo, watatuthamini, tutakaa mezani kujadili biashara. Yaani ukishakuwa mshindi, naomba nirudie tena jamani. Sana kwa swali zuri. Ukishakuwa mshindi umekuwa mshindi tu. Mbona jamani mnaona watu wanapewa kabisa kwamba huyu ndio mchezaji bora, lakini huyu ndio mfungaji bora. Mbona wanasema kwamba mchezaji bora amejirudia tena ameenda kuchukua ya ufungaji bora? Tuko pamoja hapo? Manake we kama umeuliza maswali 12 yale ambayo mkuu wa mkoa ameandaa. Yaani kwa mfano anasema kwa nini marais wote wamekubali kumpa Rais Magufuli kuwa kiongozi wao? Jumuiya hii ya SADC imekubali Rais Dr. John Pombe Magufuli awe mwenyekiti wa marais wote wa SADC. Kwa nini unafikiri hawa watu wameamua kumpa? Kwa hiyo hilo jibu utakalolipata ya swali hilo likakizi kwenye majibu yaliyopo, maanake wewe ni mshindi. Na ndio maana tukasema tutakuwa na mshindi namba 1, mshindi namba 2 na mshindi namba ngapi? Kwa maana nyingine ni kwamba katika maswali 12 inawezekana wewe umepata max 80, mwenzako kapata 100, mwingine kapata 70. Maanake aliyepata 70 ana zawadi, aliyepata 80 ana nini? Na aliyepata 100 ana zawadi. Maanake tunaangalia washindi watatu. Na sio tu hivyo, hata mwananchi utakayemuuliza swali, kwa mfano ukamuuliza unafikiri nchi ngapi zilizosaidiwa na Tanzania kupata uhuru na sio mwanachama wa nchi za SADC, akakupa majibu, akishinda yule mwananchi, naye tunaweka kwenye rekodi, anapata 100,000 ya kwake. Mshindi wa pili katika wananchi anapata shilingi 50,000. Kwa hiyo wananchi nao tunawataka wawe wabunifu, waijue jumuiya ya SADC, wajue manufaa ya jumuiya za SADC. Nimeuliza hapa kwa mfano, unafikiri kwa nini Nigeria sio mwanachama wa nchi za SADC? Kama ni mwanachama toa sababu, kama sio mwanachama toa sababu. Kwa hiyo mwananchi atakayepata na 100,000, atakayekaribia kufika kwenye jibu Ana shilingi 50,000 kwa yule mshindi wa pili, na mshindi wa tatu atakuwa shilingi 10,000.